Bwana, dabi ya jana imetupa majibu mengi sana. Tumetazama kila mchezaji akionyesha uwezo wake. Tumemwona Henock Inonga Baka ama Henock Inonga Baka, lakini pia tumemwona Kibwana Shomari. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kunako mitandao ya kijamii ikiuliza kwamba kwa kile kiwango ambacho Henock Inonga amekionyesha, lakini pia kile ambacho amekionyesha Kibwana Shomari, ni nani anastahili kuwa man of the match? Binafsi siwezi toa majibu, nahitaji komenti yako hapo chini ili tufahamu kwamba wewe unaona nani anastahili kuwa man of the match. Jana kulikuwa na mchezo wa Kariakoo Derby ambao uliwakutanisha mahasimu wawili kutoka jiji la Dar es Salaam, yani pale mjini Kariakoo tunaweza tukasema hivyo mitaa ya Kariakoo pale ambapo alicheza Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, huku Yanga akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo ule. Kumbuka mchezo wa kwanza pia Simba ndo alikuwa mwenyeji na waliweza kuslubu bila kufungana. Mchezo ulikuwa wa aina yake, pata shika za hapa na pale, vitu kama hivyo, faulu za hivi na hivi na vitu kama hivyo. Sasa kwa wale ambao waliweza pia kutazama mchezo wa jana, nadhani pia mlitazama matukio mengi, ikionekana zile tackling ambazo alizifanya, aliweza kuzifanya Henock Inonga, lakini pia jinsi gani ambapo hata namzungumzia Kibwana Shomari naye aliweza kuonyesha umakini wa hali ya juu. Sasa maswali ni mengi, sasa na mimi nimeamua kuleta swali hilo kwenu nyie wana Talent Online TV. Ni nani ambaye anastahili kuwa man of the match? Unaweza kuachia komenti yako hapo chini. Lakini pia takwimu za mchezo wa jana, hebu tuziangalie zikoje. Ni kwamba shots on target, Simba waliweza kupiga mashuti mawili ambayo amelenga langoni, lakini Yanga kupiga lolote. Shot off target, Simba wana 4, Yanga wana 3. Corners ziko 2 kwa Simba huku 5 kwa Yanga. Lakini foul Simba wakicheza 13, Yanga wakicheza 17. Offside Simba ni 2, Yanga ni 2. Lakini pia yellow cards kwa Simba ni 3, kwa Yanga ni 4. Red card hakuna. Position ya mpira Simba wana 51, Yanga wana 49. Nadhani pia hata hapo utakuwa na jibu. Iko vipi hiyo? Achia comment yako hapo upande wa comment. Itakuwa ni poa sana na utakuwa umetisha sana. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Ikiwa bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.